Yes, ni mwezi Februari, mwezi ambao wananchi wanakwenda kufanya kazi kubwa kama ilivyosimuliwa ama kuzungumzwa na ofisa habari. Alama 6 za ligi ya NBC zikiwa zinahitajika kwa namna yoyote ile, lakini alama 9 za michezo ya michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hapa ni Avic Town, mimi naitwa Latan Abdulaziz na nyuma ni wachezaji pamoja na benchi la ufundi la Yanga likinoa misuli yao kwa ajili ya kuandaa kuchukua alama 6 hizi za ligi, lakini alama 9 za michuano ya kombe la shirikisho. Kampeni inayofuata, kituo kinachofuata ni mchezo dhidi ya Namungo Football Club, ikiwa kumbukumbu nzuri kule Majaliwa Stadium Namungo walipoteza wakiwa nyumbani. Je, watapoteza tena hapa? Mambo yatakuwaje? Basi karibu uweze kutazama mazoezi ya kikosi hiki cha Yanga. Lakini kabla ya yote nikujuze katika mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup dhidi ya Rhino Rangers, Yanga ilishinda magoli 7, wafungaji akiwemo Yannick Bangala. Baada ya Yannick Bangala kufunga goli alikwenda ku mchumu kwenye kipara kit manager wetu maarufu kama Mpogoro. Kuna story hapa natamani kusikia kutoka kwa Mpogoro, kwa nini Bangala alimchumu Mpogoro na yeye Mpogoro alijisikiaje mara baada ya tukio hilo kutokea? Tutazame hapa, tumsikilize yeye, kisha utazame mazoezi ya wachezaji wetu wakiandaa mashine zao kwa ajili ya kutafuta alama 3 za kesho.
Yeye Bangala alipanga, alisema kwamba mzee, leo mimi na furaha yangu nikifunga goli lazima nije nichumu kipala chako na kusudu sana kipala chako. Yaani kwanza nakupenda sana. Hata nakuja hapo nitashika kipala nitachumu. Akanambia tena goli la pili nikifunga nataka nikuchumu tena hata macho. Lakini kwa bahati mbaya uzuri
alifunga goli moja. Ulijisikiaje pale Mpogoro?
Nilisikia faraja. Unajua mchezaji atakapokuwa amekulaki wewe, na maana kwamba unapata faraja fulani.
Hii inaonyesha timu ya Yanga mnaishi kwa mapenzi, mnaishi kwa furaha hapa kambini.
Ni kweli kabisa. Yanga Afrika maana yake ni upendo na mapenzi ya dhati kati ya binadamu kwa binadamu, sio uhasama. Yanga Afrika tunaishi hapa kwa raha sana.
Ndio.
Kwa starehe zote, kwa kila kitu.
Unauzungumzaje mchezo wa kesho dhidi ya Namungo?
Mimi matarajio yangu kesho nipate ushindi ili nione kabisa kama kweli nimeshaukaribia ubingwa. Sababu ubingwa ni kesho. Yanga Afrika kesho tukivuka, basi sisi tukimbie tucheke oya oya, basi sisi ndo mabingwa.
Nikushukuru, nikutakie kila la heri.
Asante.
Haya.
Go, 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 pousse, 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 pousse. Vas-y. Encore. Encore. Bien. Bien, pas. Go, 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 go. Vas-y. Pousse. Encore, encore, encore. Plus vite. Hey.
Nice ball. You ball.
Kauni hii tu. Kauni hapo nina kauni mbili hapo.
Sasa
Okay.
Abundo, Abundo. You right, no left, go right.
Go, Abundo, give it to me. Go, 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 go. Up. Ici, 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 viens. Hop, ici.
C'est facile.
Viens, Jésus, vas-y,
C'est bien.
Oui. Vas-y.
Hors-jeu, offside.
Tyson, put a little bit of power.
Mentality winning. Go. Mentality scoring. Aggressivity. Loma, bien frappé.
Allô, Marissa.
Oh, Mr. President.
Finish!
You okay? Sammy, okay?
Vas-y.
One hand, use the leg to jumping. Good, good save.
Donne une passe. Vas-y.
يلا فريد، ما شاء الله. New car فريد، new mechanic.
Yes. Good, Khalid. Nice, nice. Go, go. It's coming. Nice, nice, nice.
Yes, hivi ndivyo ilivyokuwa. Nakushukuru wewe kwa kuchagua Yanga TV kuanzia hapo awali mpaka hapa ninapotamatisha. Salamu nzuri kabisa kutoka kwa SportPesa, mabingwa wa kukupa odds za uhakika za kukufanya wewe uweze kupata kibunda pale tu utakapopatia ubashiri wako. Beti sasa na SportPesa uone mabadiliko yanavyokuwa kwenye maisha. Vijana tunaambiwa tuoe, oh, mahari hamna. Beti uone utakapopata pesa, kisha unaenda kuvuta jiko, maisha yanakuwa mazuri kabisa. Lakini haujapendeza wewe kama hauvai nguo za michezo za GSM Sports. Wenyewe wanakupatia vifaa vizuri kabisa vya michezo, kwa maana raba, pens, ukihitaji tight za maana kwa ajili ya kufanya mazoezi hapa na pale, tembelea katika maduka yetu ya GSM Sports ili mambo yawe bulbul sawa bin sawia. Lakini sauti yangu nzuri inatoka kwa nguvu kwa sababu nakunywa maji ya afya pamoja na Jembe Energy. Naongea kwa mamlaka kwa sababu najiamini na nimeshiba, mambo yako vizuri kabisa. Na kusina wewe ufanye hivyo ili mambo yawe bulbul. Lakini pia nikwambie, kama haujalipia Yanga hapo hivi sasa unapitwa na mengi. Huko ndiko ambapo habari nyingi za Yanga zinapatikana, zile exclusive zote zinapatikana kule. Mtu wangu, kama unafanya hivyo basi maisha yanakuwa mazuri. Siku hizi hatukai sana kwenye joto. Nyumba zimeendelea, zinawekwa AC, kuna friji ndani, lakini microwave za kutosha, kwa sababu tunatumia vifaa vya Haya wenyewe ambavyo vina guarantee kubwa, vya uhakika na vya maana kabisa. Haya Tanzania, ingia hivyo Instagram uweze kupata mambo mazuri kabisa, kwa sababu wenyewe wanakurahisishia maisha, kisha wanakupa discount kubwa kwa hapa nchini Tanzania. Ndo wamefika, tuwapokee kwa sababu tunaishi nao na sisi ni wananchi na wao ni wananchi wenzetu. Naitwa Alwatan Abdulaziz, behind the camera ni Fani 244 Fani Magari. Kwa heri.